Afrika hawagongi ngoma zetu kabisa kule kwao, lakini sisi tunaonekana tunawasupport.
Sasa
Wewe unahisi ni sahihi?
hapana, kwa sababu ukisema South Africa tusapoti, huo ni uongo. Kwa sababu South Africa, ushasema South Africa, ina maana ni Tanzania, Kenya, Uganda na sehemu zingine, sio? So ndio maana mimi nimechukua tunzo Channel O. Nilipataje? Nikiwa Mtanzania wa kwanza kuipata tunzo Channel O, nimeipataje? Kwa hiyo ni mfumo ambao hao watu wanaongea tu kutokana na digitality. Digital ni mfumo mzuri sana, lakini kuna vitu vingine hawavi. Ushanielewa? Mimi nimepataje hii tunzo ya Channel O kama sio South Africa?
Yeah. Lakini kipindi kwa wimbi muziki wa mapiano na kupata tuzo.
Mimi nilikuwa naimba kwaito, na kwaito hiyo hiyo imetoka South Africa hiyo hiyo. Nimechukua tunzo. Besela liko nyumbani, sio? Tunzo yangu ukiibeba hivi kwanza ni nzito sana kama jiwe hivi. Hatari. Wewe wapi?
Okay.
Niache bana.
Nature, kuna kipindi niliona maneno ya watu au kuna comments pia niliziona za watu zikisema kuwa Nature anadharauliwa na wasanii wa kizazi kipya hawa sasa hivi. Hiyo imekaje?
Hiyo ipo.
Wasanii wana
Lakini kwa sababu ya management, sasa hivi unajua digitality ipo katika sekta nyingine. Ina maana yani management, kila mtu anaangalia management yake. Kwa hiyo nataka nifanye na Juma. Ye msanii anaweza akataka kufanya na Juma, lakini akakataliwa. Ushanielewa? Kwa sababu ya management. Hatuwezi kukataa management. Ukiwa na management ambayo inajitambua utakataa. Lakini at the end of the picture tutafanya tu. Tutaenda taratibu, ni mfumo.
Okay, ni wasanii gani ambao Juma Nature aliwatafuta labda afu uongozi wao
Mimi sizungumzii msanii hapa. Nazungumzia wasanii. Lakini siwezi kuwataja majina kwa sababu wadogo zangu. Nikisema mimi mdomo wangu kidogo, nikisema naaminiwa sana, wanaweza kagaili wasiwasupport. Sasa siwezi kusema, lakini wenyewe wakiangalia kwenye mitandao yenu hiyo, vingamuzi vyenu hivyo, wanakuwa najua Juma kaongea hivi na hivi, sawa. Najua kwa sababu walipofika ni sehemu nzuri, siwezi kuongea ovyo, sitaki kuongea ovyo ovyo, lakini wenyewe wakijua nyumbani wanapajua, sio haja tu.
Hiyo
Of course.
Okay, hiyo inakupa picha gani wewe kwa watu ambao uliwatangulia kimuziki?
Wajifunze. Kwa watu ambao nimewatangulia, wajifunze game ilivyo, inahitaji uvumilivu na kumtanguliza Mungu, afu ujali washabiki wako, basi umemaliza game mzee.
Umezungumzia swala la management Juma, na mwanzo una managementiwa na Mkubwa Fella, na sasa hivi Mkubwa Fella yuko karibu sana na management ya Wasafi.
Yeah.
Hakuna lolote labda uja kukaa na Mkubwa ukamwambia kwamba Mkubwa bwana, mimi nataka collab bwana kule upande wa pili?
Mimi siwezi kuongea mambo ya collab. Collab watu wanataka nifuate mimi, mimi mkubwa mzee. Nyinyi wakati mimi nafanya hivi vitu kama mnavyoviona, yani da sijui nisemaje yani. Nashindwa kuongea wanangu. Najua mlikuwa mko chuo mnasoma. So mimi nimefanya mengi sana mzee, alafu sitaki kuongea sana. Lakini najua mmelizika na haya ninayoongea.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.